Ya kuwa walikuwa ni vipofu, walikuwa na kwao. Walipata radhi za baba Raila Amolo Odinga, wakaambiwa ingieni katika serikali. Hawakuambiwa ya kuwa munaenda mkiwa uchi. Tuliwachwa katika mpango ya kwa tuko katika broad based. Nimesikia kuna wengine wanazungumza, mimi ni msimamo wangu na ndio msimamo wa chama. Ikifika mwaka 2007 mambo ni mangapi? Ikifika mwaka 2027 we are either going to be the ones forming government or we are going to be part of government. Nimesikia wengine wanasema ya kuwa sijui hatutoongea na nani. Let me tell you, wale ambao kwamba hatutoongea nao sisi ni wale wa kabila, wale walitutusi wakati tuko hai, wale ambao kwamba walitutusi wakati tumekufa, wale ambao kwamba la kwanza la pili ni kuwagawanya hawa watu kwa misingi ya dini, rangi na kabila. Hao ndio tunaojua ya kwa hatutoongea nao. Lakini wengine wale ambao wametufungulia mkono, wametufungulia mlango, who said we have no right to be able to talk to them? Nani alisema? Ulisikia wapi wewe? Mimi hapa katika uwanja wa show, mimi nataka tukubaliane hapa. Akina mama wangapi wanakubaliana ya kuwa tuko katika broad base mpaka mwaka 2027? Wanyoshe makofia namna hii. Mimi nauliza swali hapa, wangapi walioko hapa wanatupatia ruhusa tufunge mlango tusiongee na wale ambao kwamba wanaleta siasa ya chuki na ukabila? Mimi nauliza hapa, mamama wa ODM, mamama wa ODM, vipenzi vyetu, roho yetu, ndani yetu, wale ambao kwamba wanatupumbaza wakati tunatiwa dhiki na wengine, na wauliza hapa, wangapi wanasema ikifika mwaka 2027 aidha tuko ndani ya serikali ama sisi ndio serikali? Kama mama wa Kenya wameongea, kila mmoja ameongea. Simba kuja and talk to the people one.
Ai! Alege maendeleo madwa thum na malo Nyalego.
Hatuwezi kuwa na mbao mbovu kila pahali.
Raila inetelo.
Ati ukienda pande hii mbovu, ukienda pande hii mbovu, ukienda pande hii, ukienda pande hii, haiwezekani.